Kuna wazazi wa aina mbili, wa kike na wa kiume. Kuhusu mahari, ni nani anayestahili kwenda kudai mahari kwa mkwe wake, wa kike au wa kiume? Nina maana kwamba mama mtoto au baba mtoto, ni nani anayestahili kisheria anayeweza kwenda kudai?
Naomba urudie tena baba hapo.
Okay. Narudia hivi.
Ndio, mwekee maiki vizuri.
Kuna wazazi wawili. Kuna wazazi wawili, wa kike na wa kiume. Ni nani anayestahili kisheria kwenda kudai mahari kwa mkwe? Ni mama au ni mimi baba mtu?
Asante. Swali lingine au yameisha?
B. Je, iwapo mkwe anakataa kutoa mahari, iko sheria ya kumpeleka mahakamani?
Ndiyo baba, lipo lingine?
Okay, nakuja swali la tatu. Nchi yetu inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ukienda Zanzibari unakuta wazee wanapewa posho. Lakini Tanzania bara hatuoni. Ni lini serikali itapeleka mswada bungeni ili wazee nao wafaudu?
Asante. Lipo lingine mzee?
La mwisho.
Ndio.
Yahusu wabunge. Wabunge wanachaguliwa katika majimbo ya uchaguzi na wanatumia miaka 5 kwenda bungeni. Kinachosikitisha, wabunge wanakwenda kulala. Akiamuka anaunga mkono hoja iliyopitishwa na wabunge wenzake, lakini kutoa matatizo ya jimbo lake hana habari. Akileta hoja hana habari. Ni lini serikali itawabana wabunge ili watimize majukumu yao?
Asante.